100%. Hata alipokuja duniani alikuwa bado ni Mungu 100% na alikuwa mwanadamu 100%. Lakini anasema alinyenyekea hata mauti ya msalaba. Kama Yesu anaweza kunyenyekea, ambaye alikuwa ni Mungu, yani kwamba hata mapepo, shetani na majini walikuwa wanaweza kumtii tena na kutetemeka. Biblia inasema wanamtii na kutetemeka. Alinyenyekea hata mauti ya msalaba. Mimi na wewe ni lazima tunyenyekee. Bwana sifiwe. Kwa sababu sisi tumeokolewa kwa neema tu. Biblia inasema tumeokolewa kwa neema tu, si kwa matendo yetu, si kwamba sisi tulikuwa wema kuliko wengine. Sisi ni zaidi, tunatakiwa kunyenyekea zaidi. Bwana sifiwe sana. Sasa unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni hali ya mtu kujishusha licha ya hadhi yake aliyokuwa nayo. Huenda ana haki, anaweza akawa na haki ya kujisifu kutokana na cheo, lakini bado anatakiwa ajishushe, au kiwango chake alichonacho. Kwa ni hali ya kujishusha pamoja na hadhi ya mtu aliyokuwa nayo, pamoja na cheo alichokuwa nacho, pamoja na wadhifa ambao amepewa. Ni ile hali mtu kujishusha. Bwana sifiwe sana. Pamoja na hivyo vyote ambavyo Mungu amekupa, inawezekana ukawa umeinuliwa sana, lakini pamoja na kuinuliwa huko bado Mungu anataka unyenyekevu, kanisa la Mungu. Pamoja na hiyo hadhi ulionayo, bado Mungu anataka unyenyekevu. Huenda ni haki yako, yani unaona kama ni haki yako kutokana na hali ulionayo, lakini bado Mungu anataka unyenyekevu. Haijalishi una hali gani, haijalishi umeinuliwa kiasi gani. Bwana sifiwe sana. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja, Mungu anasema, Mungu Roho Mtakatifu alimwambia kabisa, nataka nikufundishe kuhusu unyenyekevu. Alikuwa ni mhubiri wa Injili. Aliandaa kongamano kubwa sana. Wakati yuko katikati ya lile kongamano, akaambiwa, bwana, kuna mtu mmoja amekuja, ana cheo fulani, anatakiwa apelekwe mbele. Roho Mtakatifu akamwambia, katika kumfundisha Roho Mtakatifu akamwambia, ukimpeleka huyo mtu mbele, hakikisha na watu wengine wote uwapeleke mbele. Yani alikuwa anataka amuoneshe kwamba hawa watu wote ni wa kwangu. Bwana sifiwe. Ni kweli kuna mtu anayestahili heshima anatakiwa apewe heshima, lakini alikuwa katika hali ya kufundishwa. Alikuwa Mungu anamfundisha unyenyekevu. Utaona jinsi gani level ya Mungu iko juu kiasi gani kwa habari ya unyenyekevu. Bwana sifiwe. Lakini pia unyenyekevu ni kuwatanguliza wengine na kuwaona wengine bora kuliko wewe. Bwana sifiwe. Na sio kushindana. Ukisoma vizuri katika Wafilipi 2 mstari wa 3, anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenzie bora kuliko nafsi yake. Kumbe unyenyekevu ni kuwatanguliza wengine na kuwaona wengine ni bora kuliko wewe, na sio kushindana. Waimbaji wengi wameshuka kiwango chao cha uimbaji kwa sababu ya kiburi. Kiburi kinawashusha watu, unyenyekevu unawainua watu. Ukishaweka ile hali ya kushindana, ukishaweka hali ya kwamba mimi ni bora kuliko mwingine, mimi ninastahili kuliko mwingine, maana yake unyenyekevu hauko ndani yako. Unyenyekevu ni tabia ya watu waliookoka. Tunaiona kwa nje. Bwana sifiwe sana. Tunaiona kwa nje. Haionekani kwa kusema tu maneno kwamba mimi ni mnyenyekevu, lakini ndani yako kiburi kikawa kimeinuka. Kuna mtu anaweza akaja akaambiwa, bwana umeimba vizuri sana, akasema hapana, sifa zote namrudishia Mungu, lakini ndani yake kuna kiburi kimeinuka kwamba pale mimi nimefanya zaidi zaidi zaidi. Unyenyekevu ni hali ya kujishusha na kuwaona wengine bora kuliko wewe. Hata kama wewe ni bora, yani kweli Mungu anaweza kuwa amekupa huo ubora, Lakini unawaona wengine bora kuliko wewe. Unamchukua yule asiyejiweza, yule ambaye hastahili kitu, unamweka katika hali ya kwamba anaonekana ni bora kuliko wewe. Bwana asifiwe sana. Unyenyekevu ni kuona mazuri ya wenzako zaidi ya mabaya. Ni kweli binadamu anaweza kuwa na mabaya na mapungufu yake, lakini unyenyekevu ni kuona uzuri zaidi ya mabaya. Sasa kinachotokea mara nyingi, kukitokea ubaya kidogo, ule ubaya huwa unaonekana zaidi ya uzuri. Lakini unyenyekevu ni tofauti. Unaona uzuri wa mwenzio zaidi kuliko ubaya. Inawezekana mtu akawa amemtenda Mungu dhambi, akawa ameanguka, akawa amekosea, lakini badala ya kuinuka kwenda kumsema huyo mtu, muombee. Muombee. Yani unaweza usio kwenye vile viatu vyake, unaweza usijue kitu gani kimemtokea, lakini muinue yule mtu, muombee, mshike mkono, mtie moyo, mwambie unaweza ukainuka tena ukatembea. Bwana asifiwe sana. Usimfukuze, mvute karibu na Mungu. Yesu aliwavuta watu karibu, hakuwafukuza. Bwana asifiwe. Unapomfukuza, yani unajiona wewe bora kuliko yeye. Unajiona, yani unamuona yeye kama sijui ni kitu gani. Lakini mvute huyo mtu karibu, mlete karibu, mpende. Kuna kipindi mtu anapokosea anahitaji tu mtu ampende. Anahitaji tu mtu amtie moyo. Akiona kanisa liko mbali na yeye, anazidi kwenda mbali, anazidi kupotea. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni hali ya unyenyekevu ambayo kanisa la Mungu anaitaka. Mungu anataka unyenyekevu. Sifiwe. Unyenyekevu wa kweli lazima uanzie ndani. Lazima uanzie ndani kabisa. Yaani tusijitahidi kuonekana kwa nje kama ni wanyenyekevu, lakini ndani kiburi kinakuwa kimeinuka. Yesu anasema watu hao wananitukuza kwa midomo, wananisifu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami. Unyenyekevu unatakiwa uanzie ndani kabisa, sio kwa nje. Yaani kwa nje ukaonekana ni mnyenyekevu. Unajua kila mtu anapokuja kanisani, anapoingia pale kwenye ule mlango, anaweza kuwa anaonekana ni mnyenyekevu, lakini ndani yake kumbe kuna kiburi kimeinuka. Na hiyo hali unatakiwa umuombe Mungu. Mungu pekee, Mungu anaweza kukupa unyenyekevu, kwa sababu Mungu ndo anayetufinyanga, anayeweza kutengeneza mioyo yetu. Anasema kufanya mioyo ya nyama, mioyo ya jiwe kuwa kama ya nyama. Ukishaona hali kama hiyo, msii Mungu akusaidie. Unyenyekevu unatakiwa uanzie ndani. Yaani wewe ukianza kuona tu ndani yako, nje unaonekana una unyenyekevu, lakini ndani unaona kama kuna kakiburi kanainuka. Kama unajiona mimi najua kuliko wengine, kama unajiona mimi naweza kuliko wengine, anza kumwomba Mungu akusaidie. Bwana asifiwe sana. Unyenyekevu unatakiwa uanzie ndani kabisa ya mtu, sio kwenye maneno. Yaani unaweza ukasema kwa maneno, lakini moyoni mwako kiburi kikaa kimeinuka. Hiyo ni indication kwamba mimi bado sina unyenyekevu. Hata kama watu wakawa wananiona nina unyenyekevu, lakini ukiona ndani kiburi kinainuka, hata kama kwa nje unajionesha kwamba wewe ni mnyenyekevu, tambua kwamba bado huna unyenyekevu. Mimi najifunza sana unyenyekevu kwa baba yangu Bishop. Sana, yani waliokaa nao wanaweza wakawa wanajua. Bishop tukiwa mule ndani, akija hata kama mtu aina gani akitaka kumsikiliza, anaacha kila kitu. Cha kwanza, anaacha kila kitu. Anachukua kiti chake anakusogezea pale karibu, anakusikiliza. Sasa ukikaa ukiangalia jinsi Mungu alipomfikisha Bishop, jinsi level yake ilivyo, alafu na sisi anaotusikiliza sasa, unaona kuna level kubwa sana ya unyenyekevu ambao tunajifunza kwa baba yetu. Kubwa sana ya unyenyekevu ambao tunajifunza kwa baba yetu. Jana tu kuna mtu alikuwa amekuja hapo, alikuwa anataka kumsikiza Bishop, akamwambia nimechoka sana, naomba tafuta siku uje baada ya Morning Glory na kitu kama hicho. Kwa sababu alikuwa anajua hataweza kumsikiliza. Unajua hiyo ni level ya unyenyekevu kubwa sana. Mwingine angesema nikusikilize tu anyway, nisikilize matatizo yako nikuache uende. Lakini akamwambia tafuta siku ambayo mimi nitakuwa na sijachoka, yani naweza nikakusikiliza vizuri. Bwana asifiwe sana. Kumbe unyenyekevu Ni level ya juu sana. Yaani wewe usiangalie kwa maneno yako ya kawaida, angalia ndani ya moyo wako. Bwana sifiwe. Toka ndani ya vilindi vya moyo wako, jisikilize. Je, mimi nina unyenyekevu? Tunajifunza kila siku. Neno la Mungu ni jipya kila siku. Bwana sifiwe sana. Tambua kwamba pamoja na nguvu na ujuzi na kila kitu ambacho Mungu amekupa, pamoja na fedha, inawezekana una fedha nyingi, inawezekana una elimu nyingi, inawezekana wewe una vyeo vingi, anayetenda kazi ndani yako ni Mungu. Tambua hilo, atendaye kazi ndani yetu ni Mungu. Ukisoma Wafilipi 2 mstari wa 13, anasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu, ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Anayetenda kazi ndani yetu ni Mungu. Inawezekana unaweza ukawa unahubiri sana mpaka watu wanatetemeka. Tambua anayetenda kazi ndani yetu ni Mungu. Inawezekana ukawa unaimba mpaka watu wanagaragara, wanajazwa na Roho Mtakatifu. Tambua anayetenda kazi ndani yetu ni Mungu. Inawezekana ukawa na elimu kubwa kubwa kuliko mtu mwingine yeyote, lakini tambua Mungu ndo anayekupa hizo nguvu za kusoma. Mungu ndo anayekupa nguvu za kutoa utajiri. Mungu ndo anayekupa nguvu na pumzi ya kuishi. Bwana sifiwe. Ukitambua hilo utanyenyekea tu. Tambua pia huu mwili tulioumbwa nao unachoka. Leo uko hivyo, kuna siku inawezekana ikafika mwili wako ukachoka. Pamoja na kuishi maisha ya raha, tunaona watu wanakuja na kupotea. Anasema maisha ya mwanadamu ni kama maua tu, leo yanastawi, kesho yananyauka. Ukishatambua hilo utanyenyekea tu, mwana wa Mungu. Utajishusha chini, kwa sababu maisha yako ni Mungu, anayetenda kazi ndani yako ni Mungu. Kama unacho au huna, tambua Mungu anataka unyenyekevu. Mungu anataka unyenyekevu. Na tukiwa na unyenyekevu, watu wa Mungu, Mungu atatuinua. Hiyo ndio ahadi ya Mungu. Tukiwa na unyenyekevu, Mungu atatuinua. Kanuni ya Mungu ya kutuinua ni unyenyekevu. Tusome ili andiko la Mungu kutoka katika Petro wa kwanza 5 mstari wa 6. Petro wa kwanza 5 mstari wa 6. Biblia inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Bwana sifiwe. Anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Ukitaka kuinuliwa, nyenyekea. Nyenyekea, jishushe tu. Whether watu wanaona au watu hawaoni, wewe jishushe tu. Wewe tii madhabahu, kile neno la Mungu linasema, jishushe tu. Mungu aonaye sirini, ambaye anaona unyenyekevu wako, atakuinua tu. Atakuinua tu. Biblia inasema Mungu anawapinga wenye kiburi, anawapa neema wanyenyekevu. Anawapa neema wanyenyekevu. Wewe nyenyekea tu, jishushe. Hata kama unaona unaimba vizuri kiasi gani, unaomba vizuri kiasi gani, unafanya vizuri kiasi gani, kanuni ya Mungu ya kukuinua ni kujishusha. Na kujishusha ni kuyatenda mapenzi ya Mungu. Huwezi ukajishusha nje ya kuyatenda mapenzi ya Mungu. Ni kuyatenda mapenzi ya Mungu, ni kumtolea Mungu kwa ukarimu, ni kumuomba Mungu vizuri, ni kulisoma neno lake, shika neno lake. Bwana asifiwe sana. Hata kama uoni kile ambacho Mungu amekisema, wewe kishike. Hiyo ni unyenyekevu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu atakuinua kwa wakati wake. Mungu atakuinua kiroho, Mungu atakuinua kimwili. Unapojinyenyekesha, Mungu anaona na anataka unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu. Mwambie tu Mungu, kwa sababu neno lake halitamrudia bure. Neno la Mungu akiliachilia linakuja na neema. Na ameliachilia, kuna neema ya Mungu. Muombe Mungu unyenyekevu.
Endelea kumwomba Mungu unyenyekevu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako la uzima ambalo umeliachilia kwetu asubuhi ya leo. Mungu, umesema nasi kwamba unataka unyenyekevu, na umesema unawapinga wenye kiburi, lakini unawapa neema wanyenyekevu. Bwana, tunakusihi Bwana Mungu uwezaye, ganga mioyo yetu, ponya mfalme, uisha kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Unasema mtu huyu ndiye utakayemwangalia, mtu anayetetemeka aisikiapo sauti yako, mtu anayenyenyekea anapokusikiliza. Bwana, finyanga mioyo yetu, wewe ni mfinyanzi wa ajabu. Mungu mwenye uweza, finyanga mioyo yetu, weka moyo wa unyenyekevu ndani ya kanisa lako. Mfalme, tunyenyekee na kufahamu nguvu iliyoko ndani yako, tukutii wewe, tukuheshimu wewe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba unyenyekevu kwa viongozi, unyenyekevu kwa viongozi, unyenyekevu kwa kwaya zetu, unyenyekevu kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tufinyange kwa upya katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen, amen.